Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana huu hapa. Nakwenda kuzungumza na Tom Daktari, ni comedian, influencer na mambo mengi anafanya, lakini kubwa zaidi yuko kwenye industry ya uchekeshaji. Yupo hapa Dar es Salaam kwenye shughuli kadhaa, lakini ameona ni vyema apite hapa SnS pia tuzungumze mawili matatu. Karibu sana bwana Tom.
Asante sana, niko vizuri sana, nafurahi kukuwa hapa.
Habari za Nairobi?
Nairobi wako sawa? Mafuriko tu, mafuriko mengi sana, mvua inanyesha mingi, haijawahi kunyesha hivyo, labda wakati sijazaliwa.
Ah, okay. Mvua inanyesha sana. Okay.
Kwa sababu ni kikubwa sana, kwa sababu inabeba magari, lakini yale madogo yangu haijabebwa bado.
Ni kiasi kikubwa hivyo eh? Okay. Wewe umepona wewe.
Yangu inatoboa. Inatoboa kwa sababu sitoki nayo, naiwacha kwa nyumba.
Okay. Aha.
Lakini pia mvua ni mbaya sana. Ni mvua inakwenda inachukua gari hapo kwa nyumba, inatoa, inaenda nayo.
Yeah.
Ni mvua nyingi inaenda inaamua nabeba hii.
But naona kumbe mafuriko ni sehemu nyingi. Dubai wamekumbwa juzi, miaka mingi sana hawajawahi kupata kitu kama hicho. Tanzania hapa pia Rufiji na maeneo mengine mafuriko yamekuwa makubwa. Kwa hiyo naamini kwamba kumbe dunia nzima nchi nyingi zinapitia hali kama hii, au sio?
Kweli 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 kweli.
Kwa hiyo Mungu abariki bana, atuepushe na majanga zaidi, itakuwa sawa.
Itakuwa sawa, itakuwa sawa. Sijui hiyo dhambi ambayo labda tumeifanya au
Ehe, hapa Mungu anatuadhibu.
tutubu tutubu.
I see Tom, habari za maisha?
Maisha ipo sawa, tunasukuma. Safari ya ucheshi I stop. Tunasukuma tu, tuna keep pushing.
Yeah.
Na mambo inakuwa tofauti kila siku.
Sasa umenieleza kwamba kwa mara ya tatu umekuja kusupport ndugu zako Cheka Tu. Of course hii round umekuja kwa issue nyingine, lakini pia utaenda kwa support.
Kweli kweli. Naam.
Hii, lakini kwa kuja Dar es Salaam hii inakuwa ni mara yako ya ngapi?
Itakuwa ni mara ya 4 nafikiri.
Ah, okay.
Nakuja sana kwa muda mfupi sana, nimerudi rudi haraka.
Ah.
Kwa sababu Watanzania wamependa kazi yangu. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana pia nisiwasahau.
Yeah.
Kwa hivyo narudi pia niwaone mafans wangu kwa sababu wapo. Niongee nao na pia wajue kwamba huyu hakukuja mara moja na akapotea.
Na uzuri hata kama ukiwa haupo hapa wanakufuatilia TikTok, Instagram, YouTube kote.
Wanafuata kweli. Kweli.
So wanaendelea keep in touch na wewe.
Yes, yes.
Cheka Tu ulifahamiana nao vipi? Au ilitokea tu Koi akakualika au ni uhusiano ulianzaje? Ukaribu huu?
Koi alinialika kwa sababu pia kipindi ukiuliza labda watu wanataka nani watasuggest. Na unaweza kusikia mood tu utauliza, kwa sababu huwezi kuleta mtu tu, huwezi amua huyu mimi ananifurahisha wacha niwalete.
Ah, yeah.
Lazima akuwe anafurahisha hawa wenye unakuja unawaletea.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri aliuliza pia na ikawa wakani suggest pale. Lakini kabla ya pale tulijuana na Koi kitambo sana. Tulijuana na Koi kitambo kipindi kile nikifanya content ya shule nikiwa mwalimu na nikiwa na classroom wanafunzi pale.
Yeah.
Kwa hiyo tulijuana tukazungumza kitambo. Nafikiri wakati ukafika ambapo ilikuwa ni nzuri kuja hapa.
Oh, yeah.
Yes.
Yeah. Na actually sisi Tanzania, yeye mwenyewe Koi amejifunza mengi sana kutoka Kenya, hasa kwenye kuendesha industry ya stand up comedy kutoka kwa Churchill, ambapo ulipita kidogo, sio?
Yeah, kweli nilipitia pale.
Yeah, ulikaa muda gani pale?
Mimi sijakaa sana kama wenzangu, sijakaa sana.
Yeah.
Nafikiri actively nilikuwa pale miaka 2. Lakini wengine wamekuwa miaka, wengine 10, wengine miaka 7.
Yeah.
Mimi nimepitia miwili, mwaka mmoja nikiwa active sana.
Lakini ile platform itakuwa imekujenga sana, sio?
Imenijenga sana kwa sababu ya experience ile, na nikienda pale natengeneza material mpya, nikienda pale naona inafanyaje, kuna style fulani ya stand up tu.
Yeah.
Hata kama yako itakuwa different, lakini hapa hii inakupea a way kwa sababu wameshaifanya. Kwa hivyo unaona vile inafanywa, wanakuambia vile utaifanya na inakuwa ni rahisi.
Oh, yeah. Na wewe tangu Mdogo ulikuwa unachekesha, ulikuwa funny?
Nimechekesha sana.
Yeah.
Walimu nimewachekesha huko shule.
Okay.
Nimewachekesha sana. Najaribu kuwachekesha. Unajua kuna kitu mbaya kama wewe unajaribu kukua mfani ama wewe ni mfani lakini unaanguka mitihani.
Mm. Ah.
Kitu inakasirisha walimu sana.
Okay.
Wanakuona wewe wako pale wanaangalia karatasi ya mmefanya mtihani, anaona umeanguka lakini unajaribu kuchekesha wanafunzi.
Mm.
Anaona wewe mjinga mkubwa sana.
Yeah.
Nimeona siku moja ameniita akinipea hii karatasi. Unaona hii kwa sababu imeandikwa marks inafichwa hivi.
Eh.
Kwa hivyo akikuletea, mimi nikaongea jambo tu hapo, nikikuja mbele nikikujia karatasi, watu wakacheka.
Okay.
Akaacha kupeana karatasi akanyamaza.
Mm.
Na akaniuliza, what's funny? What's funny na 7? Unapata 7 ni funny sana 7. Hesabu nilikuwa napata 7.
Oh, unacheka nini wakati unafanya vibaya kwenye mtihani?
Ilimkasirisha sana. Unacheka nini? Hakuna kitu funny. Unachekesha nani? Wewe unachekesha, unadhani wewe ni, you're not funny. Alikasirika na mimi sana.
Ah.
Akaniambia hivi ndio watu wanaendelea wanakuwa wenda wazimu.
Mm.
Nikajiuliza, hai comedy tena sasa.
Kwa hiyo mwalimu wa math ni ndio yule ambaye unamwambia yuko wapi sasa hivi au?
Namuuliza hapa ni wapi? Lakini kemia mnaita hivyo huko.
Chemistry.
Chemistry.
Ulikuwa unapiga vizuri.
Chemistry pia ilikuwa hapana, ilikuwa na niliyokuwa na perform vizuri ilikuwa Kiingereza, Kiswahili, alafu hizi humanities hizi kama somo la dini.
Na yeye kwa kushinda. Eh. Yeah.
Kwa sababu pia mimi husema huwezi kuwa wewe umenyimwa kila kitu hadi Mungu anaamua uanguke somo lake.
Yaani hata lake pia.
Ati unaanguka kila kitu. Kwamba sijui kwamba kitu ilikuwa inanikasirisha sana ni kwamba hata umeanguka kila kitu, wewe unataka hadi kukuwa pasta lakini unaanguka somo la dini. Unaanguka kabisa, unaona yenyewe hapa hakuna kitu nimepata. Basi nitapata nini?
Yeah.
Wewe unaomba Mungu, Mungu hii yako basi peke yake. Mungu nipitishe hii yako. Hizi zingine ni mambo za dunia, yangu nipitishe. Unaanguka. Kwa hivyo lakini kitu fani, unajua mimi nilikuwa nataka kuwa padre nikimaliza shule.
Eh.
Nilikuwa nataka kuwa padri na kwa sababu masomo sikufanya vizuri sana, nilifanya vizuri lakini sikufanya vizuri sana. Na ukiangalia mapadri wana ndio nafikiri peke yao sana wanachukua grade ya juu sana.
Lazima uwe na akili.
Wanachukua lazima uwe na akili, usije kwa Mungu sababu wewe ni mjinga ama kwa sababu kila kitu imekulemea.
Yeah, kweli. Yeah, kama hiyo ndio inakuwa plani ya mwisho kabisa. No.
Sasa nashangaa, jamani, huyu Mungu mnanikataza, si ni yeye amenipea hii max?
Mm.
Hii si ni yeye amenipea. Sasa ati wanakukataza, unajua unaomba Mungu. Unaomba Mungu akupee hiyo. Lakini bado ukiangalia ati sasa wamenikataa kwa sababu nilianguka CRE. Hata Mungu hataki wanyonge Mungu. Wasema Mungu kubalia hawa wana. Hiyo tu ndio walikuwa wanajua. Lakini reason kubwa sana ya kutokuwa padri si hiyo.
Yeah.
Nafikiri ilikuwa mingi, lakini pia hiyo ilichangia. Niliona napambana sana.
Mm.
Napambana sana na kuna career nyingine naweza enda nayo. Kwa sababu pia hawaangalii tu hiyo ya dini, bado anaangalia hesabu. Kwa Mungu kuna hesabu ama pia kuhesabu sadaka. Karibu ni sahau.
Ehe, hutakiwi kuwa mjinga sana, hutakiwi kuwa hivyo.
Karibu sahau.
Wewe kwa mujibu wa sehemu nilipopitia pitia kwamba ulitoka kwenye familia kawaida ambayo ilipambana, hata shuleni pia ulikuwa wewe ni katika wale vijana ambao hali duni, sio?
Kawaida sana. Kabisa kabisa.
Ilikuwaje?
Ilikuwa mbaya sana naweza kusema.
Eh.
Kwa zile mbaya ilikuwa ni mbaya.
Mm.
Kwa sababu mahali nimetoka nakumbuka mamangu, tulikuwa tunaenda kuchotea watu maji.
Mm.
Kwetu ni maji ilikuwa kitambo, ilikuwa shida sana kuipata. Si shida lakini mahali mnaiendea ni mbali, lakini pia mamangu amekuwa kibarua siku mzima, ile pesa haijatosha vitu mingi kama karo, tulikuwa wengi.
Ni mbali. Mm.
Kwa hivyo nakumbuka tunatoka saa 6 usiku Tukachote maji tupeleke kwa mtu ambaye alikuwa anatengeneza karubu, sijui mkarubu mnaijua.
Nini?
Ile pombe
Ah, ni pombe ya kienyeji.
ya kienyeji ile inatengenezwa sijui miwa kitu fulani.
Yeah.
Ile ya kienyeji. Kwa hivyo inahitaji maji.
Okay.
Kwa hivyo tunaenda kuchota saa 6 usiku, kwa sababu pia ukichota mchana mpatikane mna supply, hiyo haikuwa inakubaliwa hiyo pombe ile.
Ilo kwa bidi mfanye usiku
Kwa hivyo chief anaweza wapata, na akiwapata anawashika huyo mwenyewe na nyinyi suppliers.
na nyinyi wauzaji, yeah.
Sisi tulikuwa supplier.
Supplier.
Tulikuwa tuna supply ingredient moja ya pombe ambayo ni maji.
Yeah. Ehe.
Nakumbuka tunapeleka maji, mimi mdogo sana kipindi kile nikiwa darasa la kwanza. Nimebeba kale kamtungi ka lita 2 ama kadogo tu kale.
Naona saidia saidia.
Na mamangu amebeba, ndugu zangu amebeba, nimebeba lakini nalemewa.
Yeah.
Mamangu anaichukua anaiweka hapa. Sasa mimi kumfuata tena nalemewa. Mamangu bado ananichukua ananiweka hapa. Kwa hivyo nikikumbuka kazi ile na ile kujituma ya mamangu na ile shida tumepitia, nikikumbuka kwamba babangu amefanya kazi mwezi mzima, kwa sababu akifanya hii ya kulipwa kwa mwezi, salary ambayo ilikuwa 3,000 kwa mwezi ya Kenya. Hiyo 3,000 hiyo itakuwa ni elfu karibu 50 ama 40 ya hapa.
Yeah. Yeah.
Na hiyo kwa mwezi kwa watu ambao wanalipa karo ilikuwa ndogo sana, ilikuwa ndogo sana.
Ndogo sana.
Kwa hivyo nikaona vile alang'ang'ana sana. Kwa hivyo nikadhani kwamba kweli hapa hatutoboi. Hiyo nilijua hatutoboi. Sababu huwezi toka tu kwa familia inakaa hivi, unatoboaje, unatoboaje.
Ngumu sana.
Lakini kwa kujituma nikaona kwamba Mungu anaweza kukutoa mahali akuweke mahali. Lakini pia kwa bidii yako, kwa sababu Mungu hata kutoa tu mahali huko haufanyi kitu, utasema umeachiliwa. Lazima pia utie bidii. Kwa hivyo naweza kusema ni safari haijakuwa rahisi.
Ilikuwa ngumu sana, lakini miongoni mwa hustle ulizofanya uliuza mayai wewe.
Haijakuwa rahisi. Niliuza mayai.
Yeah.
Niliuza ni story ambayo ni story ambayo naipiga sana, nachapia watu sana story ile.
Yeah.
Na watu wengi hawaamini.
Wanadhani ni stories za motivation speakers.
Wanadhani ni ile unasema biashara yangu nilianza na chupa moja. Sasa sio hiyo, ilikuwa ni ukweli, nilianza biashara ya kuuza mayai.
Yeah.
And then unajua biashara ya kuuza mayai unahitaji kitunguu, biashara ya kuuza mayai unahitaji kachumbari ile unahitaji pale ukibeba. Lakini kwa sababu singe afford trolley, trolley ni ya wale ambao hao wako sawa kabisa. Ile unasukuma unauza huko, na mimi nilikuwa na hiyo ndoo, hiyo bucket hiyo.
Yeah.
Ndio nilikuwa natembeza nayo. Kipindi kile kukiwa na mambo ya sijui ushirikina ama kienyeji sijui mahali nilikuwa akisema kwamba kuna mtu anataga mayai.
Eh. Ah.
Imagine inasemekana kwamba kuna mtu anataga na wewe ndio unatokea na hiyo biashara.
Eh.
Hadi sasa kwa siku zote umeamua. Kwa hivyo watu wanaona kabisa hizi ni za mtu hizi.
Yeah.
Hizi zimetagwa hizi na mtu.
Na mtu.
Wakununua ile mayai hawakununua.
Eh.
Kwa hivyo ni kipindi kile tukikaa na ndugu yangu mkubwa ambaye alinilea Nairobi. Tukitulia naye pale, nikampigia simu nikamwambia nakuja nyumbani usipike. Chakula kipo. Kaniambia chai, nikamwambia kama ni chai sawa.
Ehe.
Kama ni chai sawa, mayai yapo.
Yeah.
Kwa sababu yalikuwa mayai mengi sana, crate 2 na nikauza 6.
Yamebaki. Hamna aliyenunua. Kwa hiyo unarudi nao yote.
Walinunua watu 6.
Aha.
Mayai 6 ilienda.
Okay.
Ilienda, lakini walienda kwa sababu, ilienda kwa sababu ya huruma tu. Wanaona huyu kijana anatembeza mayai sana.
Na ukuta hata mtu ananunua afu hali.
Wanataka tu kukupea hiyo pesa.
Yeah.
So nikarudi pale tukaikula ile mayai, tukaila. Nakumbuka tukiigonga pale, tunagonga tunaipasua chumvi pale nini. Lakini unajua pia ile ya kununua pale soko inakuanga tamu kwa sababu unagongewa.
Yeah.
Unagongewa, unatengenezewa. Hii yenye unajitengenezea inakuwa sio tamu.
Sio tamu.
Kwa hiyo ndio ikuwe tamu, naambia ndugu yangu nigongee hapo.
Eh. Alafu na yeye unamfanyia hivyo hivyo, mnabadilishana.
Nampigia zake.
Niwekee. Yeah, kwa hiyo hiyo biashara nikaiwacha kabisa. Nikaiwacha. Nakumbuka nina mtu wa kwanza nikimuuzia, hata mimi nilishtuka. Niligonga moja vibaya nikaikulia hapo. Kwa sababu unajua unagonga inahitaji pia ujanja, ina ujanja yake. Kwa hivyo niligonga, nikaweka kijiko, kijiko ikaenda kuchota ile mayai ya ndani. Sasa mtu ananiangalia hivi.
Ishaharibika hiyo.
Anaona ananiambia ala hiyo hiyo nikamwambia hapana, hiyo acha tuchukue ingine. Nikaweka nikamgongea vizuri sasa pole pole nikampa yake. Akishaenda nikaangalia kona kona, nikaingia nikamalizana na hiyo moja. Nikaanza kumalizana na stock. Nikajua kweli nimeipika vizuri hii, kwa sababu sikuwa nimeikula, sikuonja.
Aha, ndo hapo ulipoonja mara ya kwanza.
Nilikuwa ndio biashara, kwa sababu kila mtu anakuambia biashara ya mayai yani. Biashara ya mayai sawa sana. Naweza ambia watu msiwahi sikiza hizo advice. Hizo ni advice za uongo. Mtu hajawahi fanya kitu asikwambie ufanye. Kwa sababu mimi nilisikiza wakiniambia biashara ya mayai ya haraka sana. Imagine, si maji ni yako. Maji hakuna, ununui maji, unachemsha. Si gas ni yako, haitumii gas. Unachemsha haraka, unaweka makaa ile, basi. Wananiambia haitumii. Kumbe hawaniambii pia watu hawatumii. Hawaniambii pia itahitaji kutembea. Mayai lazima ipige maraundi hiyo. Kisha piga maraundi, mayai ambayo ilinikasirisha sana kwa sababu wale waliokuwa wamenichochea, wamenishawishi kuifanya hiyo biashara, walicheka sana nikiwapigia hiyo story. Walikuwa tu wao walifikiria tu vile ni rahisi kuuza. Hawakufikiria vile pia mtu anaweza rudi nayo nyumbani. Nilirudi nayo, sijawahi heal. Ndio nikaanza biashara pia ya kuuza machungwa.
Kwa hiyo ulifanya siku moja tu ya mayai, biashara ikakushinda.
Hiyo ilikuwa siku mbili, ilikuwa siku mbili. Ilinishinda.
Aha.
Nikaambia ndugu yangu, kweli tunaendelea kweli hapa?
Yeah.
Si hii ni kumaliza chumvi hapa na kumaliza gas. Kasema sawa tu kama unaona tu nini.
Yeah.
Nikamwambia lakini wacha ni hiyo ya pili nilirudi kwa sababu ndio nirudishe pesa ya hiyo kabucket kadogo. Si kwa sababu huwezi fanya tu na urudishi. Lazima nikarudi niuze tu tano. Tano zingerudisha. Tano zikarudisha hiyo bucket. Kwa sababu nilitafuta marafiki. Nikaanza ya machungwa. Nafikiri biashara zilinikataa.
Yeah, wewe hukuletwa duniani kwa ajili ya biashara.
Ayo kweli.
Yenyewe ikagoma pia.
Ilikataa. Machungwa nilinunua gunia kubwa sana, zile kubwa zimebebwa pale, ilikuwa moja kubwa.
Yeah. Ngapi? Yeah.
Kwa hivyo
Lumbesa tunasema.
ina machungwa mengi sana. Machungwa mengi sana. Nikaenda nikayamwaga mahali. Nikaambia watu sasa, kwa sababu nilikuwa naona pia hii ni rahisi. Kwani nani hapendi machungwa? Kila mtu anapenda matunda.
Yeah.
Kila mtu anapenda matunda. Kumbe ndio nikajua kumbe wengine pia yao ni maparachichi.
Yeah.
Wao hiyo ndio favorite. Mtu anapita anaangalia, wanauliza kuna ya kuonja, wanaonja wanaenda. Si hata ukionja beba moja. Nikaanza ikakataa, nikaziuzauza, lakini haikurudisha hata robo ya ile pesa.
Yeah, ya mtaji.
Kwa hivyo nikapigia ndugu zangu wengine ambao wako mitaa tofauti. Nikauliza, wewe uko wapi saa hii? Kwa nyumba, naomba nikutembelee. Namfungia kagunia yake. Nafika hapo ananiulizia, kwani ulikuwa nyumbani? Namuuliza, nyumbani jamani, hii ni biashara hii imekwama. Wanadhani nimeenda nyumbani, na hata wakiniuliza kwani ulikuwa kule mashinani, hawajui kwamba hata mashinani hakuna machungwa. Hii ni machungwa ya town. Ikakataa kabisa, nikawazungushia, kazungushia pia marafiki. Alafu pia unajua kitu ambayo ni ukipelekea mtu kitu ya free anaona kama ni mbaya.
Yeah.
Ajui wewe umeng'ang'ana sana, hata nimelipa fare ndio hii nitoke, hii sitaki. Ninaona ni ziko nyingi zitaharibika hapa zinuke.
Yeah.
Nataka niwacha nitumie pesa yangu ni dispose. Nikawapelekea wakafurahia. Sikuwaambia ni ya biashara. Niwaambia tu ni nimeona nikuletee hizi. Hiyo ya biashara sikuchukua gunia nyingine.
Maana yake hapo sasa ukaona kwamba wewe sio mtu wa biashara tena.
Nikaona mimi sio mtu wa biashara, nikaajiriwa.
Na hapo Nairobi ni mgeni yani, umeenda kwa ndugu yako.
Niko kwa ndugu yangu.
Wewe nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Nairobi tu, ni Machakos, lakini Machakos ni nje, ni mkoa tofauti.
Lakini nje kidogo. Ah, okay. So baada ya biashara ya machungwa ukaamua kutafuta kazi.
Kutafuta kazi.
Ah.
Nikapata kazi fulani kwa kampuni. Wananibebesha simiti.
Ndio ni simiti.
Simiti ni cement, sijui yaitwaje hii. Hii yenye yajenga hii mnahitaji cement.
Ah, cement, yeah.
Nikabebeshwa pale. Unajua hiyo ni mawe. Cement ni mawe hiyo ya kujenga ni mawe.
Mm.
Lakini sasa unajua unafai uangalie unapea nani. Mimi naenda hapo ndio mimi nipeeni kazi ya kufagia pale.
Mm.
Nipeeni kazi ya kutengeneza pipe pale. Wakaniambia wewe hutaki kazi?
Mm.
Ingia pale. Ninapatana na mabonge.
Yeah.
Bonge wananiambia wewe hutaki kazi? Kama hutaki kazi beba gunia. Wakanirushia ya kwanza. Sijawahi kusikia mwili hivyo. Unajua yeye ako kwa lori, au kwa lori anasema wewe weka vizuri.
Katupiwa.
Nashangaa naweka nini? Hakuna mgongo hapa. Weka vizuri, nikasikia ma. Nikaiwachilia tu. Alafu nikasimama hapo kando.
Eh.
Nikauliza, oh, tunabeba hizi. Niliuliza tunabeba hizi. Hey, nikasema hey, wakaniambia aka hutaki toka.
Mm.
Nikajaribu tena nikaekelewa mbili.
Yeah.
Nasikia mifupa, unajua mifupa inafaa ina mwili yako inafaa ina flexible.
Eh. Uh-huh.
Yangu nilisikia imesimama hivi kama chuma, kwa sababu ukijaribu kustretch unavunjika. Nilibeba hivi nikaachilia hiyo ya kwanza, alafu nikaenda pale kando.
Eh.
Nikaenda pale kando nikasema hii boy, kama kuna kazi nyingine saidia.
Naomba nipe.
Kama haipo sawa.
Yeah.
Wakanipa nyingine hapo ya kubeba pipes. Nikapatana bado na jamaa mwingine bonge ambaye pia amepewa kazi saa hiyo, hajakuwa pale.
Yeah.
Tuko ni wale wa kila siku, kwa hivyo siku kuajiriwa hii ni kila siku unalipwa jioni.
Yeah. Kibarua.
Kibarua hiyo. Huyo jamaa si yeye ana nguvu, bado ananitandika ile pipe ya chuma ile.
Mm. Yeah.
Yeye anabeba hizi za plastic na haogopi yeye.
Mm.
Ananiangalia kwa macho. Ni kama ananiambia toka niite ndugu yangu. Toka niite ndugu yangu. Kazi ipo. Kwa hivyo mkubwa akakuja pale akasema wewe sasa nipangie tu ile tu vitu nini pole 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 pole. Ikaanza kukua rahisi, lakini nikafanya mwezi mmoja nafikiri.
Eh.
Kipindi kile nikiconnectiwa na bwana ya sister yangu late. Kwa hivyo hapo ndio alisema wewe huyu apewe kazi rahisi. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Lakini naweza kusema hiyo ili ni traumatize hiyo.
Ah.
Ilikuwa ni mbaya sana. Ilikuwa ni mbaya sana hiyo, sababu unabebeshwa gunia tena chuma.
Mm.
Alafu hapa pia unajua afadhali pia ubebe hizo gunia, kwa sababu hapa kwa kufanya hizi vitu ndogo anahitaji nifanye kama nimesimama.
Mm.
Unajua unachukua vitu hivi unashindia hivi kuconnect. Hataki aone unakaa hivi. Hataki unaegemea mahali.
Eh.
Bado inakaa, ilikuwa ni kama na Mungu ananiambia sikutaki hapa.
Yeah. Sio sehemu yako hapa.
Sikutaki hapa. Na kipindi kile sijaenda university, ni baada tu ya shule. Ndio nikakasirika nikasema wacha tuingie university.
Mm. Au ukaenda shule.
Nikaenda shule, tukakusanya hela kidogo pale, nikaenda shule, nikaenda university, nikaendelea.
Mm. Ukaenda kusomea nini university?
Nilikuwa naenda kusomea wanahabari ambao sijautumia.
Ah. Ah, wewe ni mwandishi wa habari.
Mimi mwandishi.
Kwa lakini hujawahi kuandika habari.
Nimeandika shows, si habari.
Ah, okay.
Nimeproduce shows za comedy.
Ah, okay. Yeah. Kwa hiyo sio kwamba ulisoma bure, unaiapply kwa namna fulani.
Lakini pia na apply, lakini si sana. Kipindi kile ndio nilianza kuzifanya.
Yeah.
Nilianza kuzifanya pale. Lakini naweza
So Churchill ilikuwa ni baada ya university kwenda kujaribu pale.
hata nikiwa university nilikuwa najaribu bado. Nilikuwa najaribu.
Ah, okay.
Ndio iko kubali pale.
Mm.
Ilikubali after nishamaliza university nafanya mambo yangu. Naam.
So ukaja kukutana na Sami, eh?
Sami.
Mlikutana wapi?
Sami Kioko tulikutana nikifanya set books.
Mm.
Set books ni zile vitabu, zile acting za shule. Unaenda shule, zinaitwaje kwa Kiswahili hizi?
Hizi vitabu za hizi wanasoma vitabu hizi wanakuja kuact zile itwaje, kuna fasihi simulizi, riwaya hizi.
Ah, riwaya. Yeah.
Nilikuwa na act riwaya hizo.
Okay.
Nakuja shule tunakuwa tuna sijui nyinyi mjasoma Damu Nyeusi nyinyi.
Damu Nyeusi ni ya nani?
Mmesoma kitabu gani? Kitabu gani? Kuna moja nilisikia mlisoma, lakini pia tulisoma.
Okay.
Lakini nitakumbuka tu, nitakumbuka.
Yeah.
So hizo ndio nilikuwa tuna act pale. Naenda na act kwa shule.
So una kuweka kichwani.
Yes, tukakutana pale na Sami. Kwa hivyo tukujuana sana, then later tukikutana kwa tukienda auditions hizi za comedy tukakumbushana tunajuana. Kwa hivyo urafiki kaanza pale. Naam.
Na ikawaje sasa mkaanza kushirikiana pamoja?
Sababu tukiwa auditions tu tulianza kufanya tu vitu tu kidogo tu, alafu tukaona chemistry yetu inakuwa nzuri. Kwa hivyo kila wakati tukifanya inakuwa vizuri. Kwa hivyo tukaanza kukua, akifikiria idea inakuwa ni rahisi, ananiambia.
Yeah.
Nikifikiria namwambia tunafanya, inakuwa nzuri.
Na of course mpaka sasa hivi bado ni mtu wako, mshikaji wako sana, na mnashirikiana bado kwa namna moja au nyingine, sio?
Kweli kweli. Kweli kweli kweli.
Kwa nini idea ya kuwa mwalimu ilikuwa kwa nini ulifikiria kufanya hivyo?
Nilifikiria mimi hata Sami ndio alifikiria. Akaniambia kuna nini ya shule, hebu tukue wanafunzi. Tukiwa wanafunzi nikawa naisikia hapana. Tukaona hebu tujaribu kukua mwalimu. Mimi nikakuwa mwalimu. Kipindi kile nilipata nguo za ndugu yangu mkubwa mahali nikazivaa. Vile nilivaa ikaenda vizuri, tukajua basi mimi nitakuwa mwalimu basi, na ndio ikaenda hivyo. Ilikuwa kujaribu character tu.
Yeah, na mwalimu ndo akazaliwa hapo.
Akazaliwa pale.
Wow. Ni sehemu gani ambayo ilikupa umaarufu zaidi kati ya Instagram na TikTok?
Instagram imekuwepo kutoka kitambo, nimekuwa na watu pia wamekuwa pale.
Yeah.
Lakini TikTok ilikuja ika blow sana, nikapata watu wengi sana ambao sikuwa nao. Lakini umaarufu mwingi kwanza niliupata YouTube kwa sababu ya vipindi zile za shule.
Za shule, yeah.
Walikuwa naziona sana YouTube. Kwa hivyo vile nilipiga break na alafu kwa sababu nikiwa break TikTok haikuwa imefika.
Yeah.
Ikaja TikTok kama niko tu na Instagram na sukuma, TikTok ikakuja ika blow na naweza sema ikakuwa ni rahisi. Ikakuwa ni rahisi, ikaongeza kwa sababu watu wa TikTok hawatoki kwenda kufollow Instagram. Watu wa Instagram wako tu. Watu wa Instagram ni watu tofauti sana.
Bana, hizi social media bana, kabisa kabisa. Yaani ni platform tofauti.
Instagram wako tu hapo na kiburi yao, wamerelax tu. Wanaweza amua wewe.
Click link kwenye bio hawaendi.
Wakiona mtu wa TikTok wanamdharau sana.
Sana sana sana.
So wale wanabahatika ni wale ambao wamekuwa wasanii, hawajakuja kama ijakuja ni TikTok tu.
Yeah.
Wanaweza kudharau sana, wanasema huyu ni TikToker tu. Lakini hakuna mtu atasema huyu ni Instagrammer.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri Instagram iko na class yake, iko na class ya watu tu inaweza sema, na kuna content ambayo unaweza fanya TikTok na haitafurahisha mtu.
Yeah. Kabisa.
Instagram wanaona una bore sana, vitu za utoto wewe, toa hapa. Lakini kuna kitu unafikiria hii ni ya Instagram. Hata TikTok Unaangalia unaona hata TikTok hawataielewa sana hii.
Lazima ujue.
Instagram wanaipata vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo mitandao tofauti sana.
Kwa hiyo wakati unapotengeneza content huwa unawaza hivyo kabisa. Hii hapa ni ya Instagram, hii ni ya TikTok.
Nawaza zote. Nawaza. Ama naweza hii ni ya zote tu.
Ya zote.
Hii itafanya vizuri hapa lakini lazima iwekwe kwa zote.
Kwa sababu actually hata sisi kuna habari ambayo ukiweka YouTube unaona ya kawaida, ukiweka Instagram inaenda hivi.
One.
Yaani kuna ya YouTube inafanya vizuri, kwa Instagram hakuna.
Kweli.
Lakini naona kwamba Kenya TikTok ni balaa ukitoa Twitter actually. Lakini of course YouTube pia inafanya vizuri, lakini ukilinganisha Instagram na TikTok kwa Kenya, TikTok imepika haraka sana.
Imepika haraka sana kwa sababu ni ukiangalia kama vile nimekuambia Instagram ni ya wasanii. Instagram ni ya wasanii, lakini TikTok ni ya kila mtu. Unaweza amka leo umeonyesha vile hii mic unaiconnect.
Yeah.
Basi imeenda. Hivyo tu. Unaweza amka leo uonyeshe, useme kuna vile naweza fanya pua yangu izunguke. Wataiona sana. Lakini Instagram watakuacha hapo na pua yako.
Instagram watakuacha wewe uendelee na hiyo pua yako hiyo.
Yeah.
TikTok wanataka kujua hiyo pua ina ikizunguka na inatoaje makamasi.
Wana muda.
Wana muda, they have time. They have time. Kwa sababu watu wengi sana wanafanya, si lazima wasanii. Na wengi ambao walio wako TikTok si wasanii.
Yeah. Sio watu maarufu, yani wamepata umaarufu pale. Kwenye TikTok ni superstars.
Wamepata umaarufu pale.
Ukimtoa pale hamna mtu anayemjua.
Wameanza. Ni hivyo. Ikifungwa tu kidogo basi.
Basi hamna biashara.
Hamna biashara. Kwa sababu ndio hiyo. Ndio imekuja, naweza fanya kitu ionekane. Kwa hivyo ina pia uzuri wake na ubaya yake, kwa sababu kuna watu tu hajapata kufilter maneno yake, hajapata kulearn naongeaje mbele ya watu.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo kuna watu wanafanya vitu tu juu kwa sababu wanaweza kufanya, lakini baadaye wakati wakigrow itawashtua sana, itawashtua sana kwamba waliongea tu hawakufikiria.
Mm. Yeah.
Lakini wasanii unajua wamekuwa akipanga mambo yake. So ukimuona pale hata wasanii wengi unapata hawana following TikTok kwa sababu ni mojawapo ya platform zake tu, ni mojawapo.
Mm. Yeah.
Ukitoa bado ako. Kuna watu, lakini pia kuna wasanii TikTok ikitolewa watafurahia sana. Watafurahia sana, watasema wapuzi hao walikuwa wanatusumbua. Toa hii uchafu.
Yeah. Lakini kama artist inabidi uwepo kote. Pambane.
Inabidi kwa sababu pia ni kuzuri sana, ni kuzuri sana.
Yeah.
Content yako inasukumwa pale. Kama wewe ni mwanamuziki even better, kwa sababu challenge watu wanafanya pale, wanasukuma ile nyimbo yako, inakuwa ni vizuri.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo tuichukulie positive na tusukume, lakini pia wale wapya kabla uweke kitu inakuwa ni vizuri unaifikiria, kwa sababu labda ujui kama hii kitu utaipenda baadaye, kwa sababu inaweza kuja ujute sana.
Yeah. Mm.
Inaweza kuja kwa sababu ni rahisi, unajua ukishaweka kitu ambayo ina labda matusi inakuwa ni rahisi kuonwa.
Mm. Yes, inaenda viral afu wewe utapenda.
Wanaiona sana, wanaiona sana. Alafu wewe unadhani kitu kizuri. Later ndio unafikiria by the way, kumbe familia wangu wana follow hapa.
Yeah.
Mimi siku babangu ataingia kwa mitandao ndio nitatulia, nitamnyang'anya simu.
Hajawahi kuingia?
Ananiona kwa television.
Ah, okay. Lakini sio kwenye social media.
Babangu yupo na simu lakini afungui eti aweke.
Hamna.
Hata hiyo muda hana.
Okay.
Siku atakuwa na hiyo muda, nitampea ile ya button ile. Atanifuata sana, akiona naongelea pombe anasema wewe unataka kupotea.
Ye, ni mtu wa dini sana.
Ni wa dini lakini pia maadili amesimama nini sana, simama nayo sana.
Ah. Yeah. Nilishangaa kwa mfano msiba wa Brian Chira ambaye of course alikuwa ni star TikTok peke yake zaidi.
Yes.
Waangalia namna ambavyo msiba ulikuwa mkubwa Kenya. Na wengine ndo pengine kama huku sisi ndo tulianza kumjua kupitia hapo, kuanza kutafuta biography yake, nani huyu, mbona kama iko hivyo.
Kama
So unaona ukubwa wa TikTok ambavyo ilivyokuwa.
TikTok kubwa sana, kubwa sana.
Yeah.
Kila mtu wa TikTok pia ana watu wake wenye ukijaribu kumuongelea vibaya pale TikTok utapigwa sana.
Ah, ana mashabiki watu.
Ana mashabiki na pia kuna team ya TikTok wanaweza kupiga sana ukijaribu kuguza mmoja wao. Lakini inakuwa ni kama tu ni community tu.
Yeah.
Sababu pale wana umoja sana wale, wana umoja sana.
Ah.
Wana umoja sana. Lakini unajua pia watu wanapenda sana watu wakishafariki, sijui kwa nini.
Mm.
Unakuwa interested na story ya mtu sana baada ya amefariki, na ni kitu niliona. Japo watu walikuwa tu sawa, kuna tunajua huyu Brian ilijulikana sana, ilijulikana.
Yeah.
Lakini wengi sana walifuata story yake baada ya kifo, kwa sababu anaona huyu anaongelea, huyu anaongelea, huyu anaongelea.
Baada ya kifo chake. Mm. Yeah.
Lakini nafikiri ni jambo ambayo si la kuongelea sana, kwa sababu ni mambo yamepita.
Yeah. Yeah, sure.
Ni point tu, ni kama unapenda mtu unaweza mpa maua yake kabla wakati yupo.
Wakati uko hai.
Na kama uwezi basi usikasirikie wale ambao wanampa maua yake.
Mhm.
Lakini pia usiwe mmoja wa kukashifu. Watu wanakashifu sana. Kama kitu hakikupendezi, baada ya labda hicho kitu kwenda, usianze kujifanya kilikupendeza.
Mm.
Ishi tu, ni ukweli tu, hii haikukupendeza, hukuwa sawa na hii sawa.
Yeah.
Si lazima niwe rafiki yako.
Ni kweli.
Na ikiwa mtu labda amefariki na hatukuwa marafiki, sifai kufeel ni kama Nilikuwa na obligation kubwa sana ya kumkimbiza kufanya hivi. Ni watu ni wengi duniani, watu ni wengi na kila mtu ana kundi lake, ana marafiki zake. Kwa hivyo tusiwe, unajua kuna watu anakuwa na ningefanya nini wakati alikuwa, lakini si amkujuana, wewe haukuwa rafiki yake.
Yeah.
Na pia watu msiingize watu ambao mahali hawako, inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo hizo ndio conversation zinakuja sana wakati vitu zinafanyika kama hizo.
Yeah.
Ni conversation ambazo ni vizuri watu, mtu ukiruka pale uruke na kitu umefikiria.
Kuna mwezi wa 6 mnaanza kulipwa nyinyi bwana Facebook na Instagram kwa mujibu wa kile ambacho Rais Ruto alikipambania, kitu ambacho sisi tunatamani pia.
Yes. Kweli.
Mmejiandaaje na habari hiyo?
Ni habari nzuri sana.
Yeah.
Tunangoja tuone kama itatendeka, kwa sababu siasa pia inakuwa ni siasa.
Yeah, lazima tusubiri tuone kweli.
Siasa inakuwa ni siasa, lakini Kenya pia tuna ruhusa ya kusema tu.
Bana, nyinyi mko huru sana bwana kule.
Tuko huru sana.
Yeah.
Tukiona
Mnamsema sana Zakayo.
na yeye anakuja anasema hata mkiniita Zakayo hata mkiniita Zakayo bado mtatoa ushuru.
Yeah.
Hana shida nayo kabisa, hakuna mtu ako na shida na rais anawasikiza nyinyi, mnatoa maoni yenu, yeye anatoa yake.
Yeah. Mnamkosoa bila hata kwa comedy, kwa kumkejeli.
Hata unaweza simama hapo, hata politician wasimama hapo wana disagree na yeye, lakini yeye anawaambia hii tunafanya hivi, kwa sababu na feel hiyo uhuru ni mingi sana.
Yeah. Yeah.
Ni kubwa.
Sana sana.
Ni kubwa. Kama sasa sina uoga nikisema kwamba sina uoga nikisema labda ilikuwa anaongea siasa, sijui, labda inaweza kuwa hata hakuwa anamaanisha, alikuwa anafurahisha watu tu na labda ita work ama labda ita work.
Ninyi Kenya na South Africa mna uhuru sana. Yeah. Ehe.
Kwa hivyo tunangoja tuone kama ilikuwa tu ni anaongea siasa ama anaongea kitu ya kweli. Sisi tutangoja, ikiwa alikuwa anaongea kweli tutafurahia.
Mhm.
Kama siasa sisi tutarudi hapo tumwambie siasa kumbe.
Mtamwasha tena.
Lakini ni uhuru nzuri sana Kenya.
Yeah.
Watu tunaweza ongea na usikike.
Yeah.
Naam.
Facebook upo pia?
Nipo Facebook vizuri sana.
Uko na watu wangapi kule?
Nafikiri inaelekea
Uko active kabisa kama kwingine?
niko active, lakini kule picha sana zinarushwa kule.
Ah, okay.
Nafikiri niko karibu 600,000 naelekea, najua. Nafikiri hivi sio chache.
Wengi, wengi. Yeah. TikTok ndio milioni 1.1. Wengi sana wale. Na imekuja imeipita mpaka Instagram.
Imepita Instagram, imepita YouTube.
YouTube una subscribers wangapi?
Ni na miaka karibu 3 sijapost. Na ilikuwa kazi mingi sana kwangu kwa sababu nilikuwa na mambo mingi, na kipindi kile lazima ningeleta wanafunzi pamoja tufanye.
Kwa nini?
Kwa hivyo nikaacha Sami Kioko anafanya sana YouTube, kaacha yeye afanye.
Okay.
Kipindi kile nikiacha nilikuwa na watu 300,000. Kipindi kile miaka 3 iliyopita nilikuwa na watu 300.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema ni ilikuwa platform kubwa. Kwa hivyo ningekuwa hapo sasa ningekuwa nimeenda sana.
Wow, unamaanisha 300 sio?
300,000 yeah.
Wengi sana hao na wako dormant. Sasa hizi content za YouTube, za Instagram singekuwa unaziweka pia kule.
Nitafikiri ni kama nitaanza kuziweka pale.
Yeah.
Ni kama nitaanza kuziweka kwanza.
Kwa hiyo sasa wewe una monetize vipi content zako? Maana YouTube ndio the best kwenye upande huo.
Huwa monetization.
Yeah. Ama ni deals, naona uko na Odibets.
Mimi
Uko na makampuni mangapi unafanya nayo?
nafikiri ni mengi sana.
Mengi sana.
Nafikiri hata siwezi kuwahesabu, naweza kusema hivyo.
Huko ndiko unakopata hela wewe sasa. Yeah.
Kwa sababu ni wengi sana, kila wiki lazima niwaweke pale kwa tangazo.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo inakuwa ni hiyo ni platform moja ndio kubwa sana yangu ya kupata hela.
Yeah. Na zaidi ni Instagram ndio na
Instagram naweka, lakini pia TikTok naweka kweli.
TikTok. Yeah, okay.
Kwa hivyo unapata ni platform yangu, monetization yangu inakuja kwa sababu mingi ninafanya karibu video zote ni tangazo. Zinakuja kama tangazo.
Vitu vingi tunavyoviona content hapo ni comedy ama lakini ni tangazo behind.
Lakini ni tangazo tu unafanya.
Kwa hiyo mtu huwezi jua, utajua mwishoni katika kuchekesha.
Nafanya tangazo tu lakini ni mwishoni pale. Kwa hivyo yule ako interested kusikiza tangazo kwa sababu nimeifanya kama tangazo.
Yeah.
Inakuwa anasikiza. Yule hayuko interested atajua, lakini lazima ukuwe interested kwa sababu ni story moja. Ni story moja. Lakini pia lazima pia natafuta ni watu wengi na advertise ama nawafanyia tangazo. Inakuwa ni sio biashara tu, lazima pia mimi nifikirie kweli hii inasaidia watu wangu, hii inasaidia wa followers wangu, ni kitu ina maana. Kama for example nauza kiwanja, nakiuza kiwanja, ni kiwanja mimi kwangu iko sawa, naweza kununua. Kama naweza nawaambia nendeni pale.
Kama nauza kampuni ni kadhaa.
Yeah.
Nikifikiria hii iko aje vile watu wanaifanya, watu wanaifanya, watu wanahitaji na kupeleka pale.
Lazima ujiridhishe. Yeah.
Inakuwa nzuri.
Na hawa clients wanakutafuta wewe mwenyewe ama unabidi wapite labda kuna manager au nini?
Wengi wanapitia kwa timu yangu, lakini pia kama ni rafiki tutaongea tu, lakini atajipita, lazima apitie kwa management yangu, kwa sababu pia conversation inakuwa ni mrefu na labda muda.
Yeah, na wewe unatakiwa muda huo uko location unafanya jambo.
Kwa hivyo inakuwa ni rahisi, wanaongea, wanapanga mambo. Mimi yangu ni kujua vile itafanya sasa.
Okay. Na research inaonyesha kwamba nyinyi influencers wa Kenya mnalipwa hela nzuri sana kuliko hata sisi hapa nyumbani.
Wakenya wanalipwa sana, wanalipwa na kwa sababu ni muda, naweza kusema ni muda, walianza kitambo, lakini pia wengi ambao wanalipwa vizuri ni wale ni celebrities au celebrities sasa.
Yeah. Aha. Kama kina Bahati na Diana wale, sijui wanaingiza kiasi gani wale.
Wanaingiza vizuri sana. Kina Tom Daktari wanalipwa vizuri, wanalipwa vizuri sana kwa sababu wanaangalia value, napata value gani.
Yeah. Yeah.
Wasanii wengi wao wakubwa, kwa sababu pia unataka kuona yako inafanywaje, na pia level ya rate cards za wasanii wa Kenya kwa kufanya matangazo ziko juu, ziko juu kidogo.
Ziko juu sana. Na makampuni yanalipa hiyo.
Yanalipa hiyo kwa sababu pia value huko unapata value yako.
Yeah.
Kwa hiyo makampuni yanalipa na wenyewe wanafanya ile kazi. Rate card ziko juu na ni vizuri sana kwa wale wanakuja, wale wanaanza, kwa sababu at least hauanzi chini sana, kwa sababu akikukosa wewe atashuka kidogo apate mwingine, lakini kwenda hadi hapa chini itabidi ameinua huyu kidogo, kwa sababu tofauti ataona ni kubwa.
Yeah. Kweli.
Huyu anaanza, so anaanza akigrow tu nao anafika kiwango cha sasa nisaidie pesa kiasi kikubwa fulani.
Okay.
Naam.
Comedian wengi Kenya wanachukuliwaga kwenye radio vile vile. Wewe vipi?
Yes.
Hauna plans hizo?
Zimekuwepo, ni pia hata nimesomea redio, nimefanya redio kwa lakini muda mwingi nina mambo mengi nafanya, kwa hivyo na unajua wanataka sana asubuhi kwa sababu inasikizwa sana watu wakienda kazini, ni prime time sana.
Offer kadhaa? Ah, yeah, actually tena wewe ni umesomea kabisa. Yeah. Prime time asubuhi ile.
Kwa hivyo unapata anakufikia, lakini wakati ule wewe unajua unakuwa wapi asubuhi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kujipata wiki mzima niko redioni, lakini kwa muda ukisonga labda tutafikiria kulingana na vile mambo yanaenda.
Yeah.
Lakini ni swala ambalo nimekuwa kiasi tu, sitaki niingie tu kwanza. Sitaki niingie tu kwanza kwa sababu kuna vitu ita stop.
Yeah, kweli. Na hauna plans za in the future kuwa na media kwa mfano?
Media rahisi hiyo hiyo.
Yeah, kwa sababu vyote hivyo ndio mambo yako.
Ndio mambo yangu. Hiyo ni rahisi hiyo.
Yeah.
Hiyo inawezekana.
Okay.
Naam.
Hebu tupe tips kadhaa kwa stand up comedy. Stand up comedy naambiwa kwamba lazima ukae uandike set yako vizuri.
Naam.
Sio tu unaenda unajiongelea tu unachotaka kusema.
Naam.
Kwa anayetazama anataka kuingia kwenye stand up comedy, unampa tips gani? Nini afanye? Do's and don'ts. Yeah.
Nafikiri ni kwanza upende kuwa stand up comedian.
Yeah.
Upende, na pia ukifanya vitu ambazo watu wana relate nazo ndio itakuwa ni rahisi sana. Itakuwa ni rahisi badala ya kutengeneza story. Watu wako talented different, lakini pia ukifikiria kufanya, ukifanya kitu ambacho mtu ana relate, alafu sasa utarudi kwa hiyo story yako, itakuwa ni rahisi. Itakuwa ni rahisi. Lakini pia nafikiri kulingana na mimi yale nimeona kwamba comedy kama unalazimisha utakawia sana. Utakawia sana. Na Wakenya kama vile mi huwaambia Wakenya ni kama unaingia kwa comedy upate pesa immediately, wachana nayo. Ingia kwa comedy, fanya mambo yako, fanya mambo yako kidogo, ifanye kama passion.
Sio sehemu yako.
Alafu sasa kumbe itakuja iwe ndio main hustle baadaye.
Baadaye.
Kwa hivyo wengi wasiingie na hiyo ya nataka kuingia hapa nikuwe celebrity nipate pesa miezi mbili.
nijenge nyumba, ninunue magari, haitakuwa rahisi.
Haiko hivyo.
Inahitaji muda kama kawaida, kila mahali wanasema hivyo.
Yeah.
Inahitaji muda, inahitaji upende kitu unafanya, inahitaji usichoke haraka, inahitaji ukubali kutumika kidogo, kwa sababu usipokubali kutumika utalalamikia watu sana. Mtu ako pale, yeye unamlazimisha kukusaidia, akikwambia jo twende basi uone kitu nafanya, asipokulipa unaona kwamba ati sasa amekutumia. Wewe ndio unataka hiyo nafasi ugrow, inakuwa ni rahisi, unapata unakimbiza hizo chances hiyo. Yes.
Wow. Kwa Kenya, comedy ipi kwa lugha ipi inachekesha zaidi, Kiingereza au Kiswahili? Presentation pale.
Nafikiri mixture inakuwa nzuri sana.
Au unakuwa na mix, usipige jumla jumla.
Unakuwa una mix. Ukipiga kizungu yote utawachekesha, lakini sio sana.
Okay.
Ukipigwa Kiswahili sanifu bado utawachekesha, lakini sio sana.
Bado, yeah. Inabidi mix.
Lakini ukimix, Wakenya ni wakumix.
Yeah.
Wakenya ni wakumix kabisa. Ukijaribu ku lugha moja kabisa, wataona kamba wewe sio wetu wewe basi. Wewe ni kama wewe unatutoka, wewe tukuelewe.
Okay.
Ni kama, lakini sasa unaona Tanzania nikikuja nikipiga Kiswahili wako sawa, mnanielewa vizuri sana.
Tunakuelewa vizuri kabisa. Yeah.
Saa zingine nikimix bado na mix, lakini na make sure Tanzania kuna wapate kitu.
Kiswahili kinakuwa kingi zaidi.
Kwa sababu nilijua wananifuatilia sana. Kwa hivyo kuna lugha nikiziweka najua hey, hapa huenda ikawa ngumu kunipata pale.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo na lazima pia yangu niweke Kiswahili mingi, lakini content zingine unapata nawafanya hii ni ya Wakenya.
Yeah.
Lakini Watanzania wanakuja wanauliza matatu ni nini? Ndio ni ya Wakenya, lakini mbona tuelewi matatu? Matatu kule ni daladala. Kwa hivyo nikipiga story ya daladala ile
Yeah. Una matatu.
matatu wanashangaa gani hii?
Lakini matatu wengi tunajua, sijui hao Watanzania wanaishi wapi. Kuna vitu, kuna bodaboda hapa, kule inaitwaje?
Kuna majina kadha, boda boda pia wanaita boda,
Yeah. Kuna jina jingine nduthi, yeah, hey.
lakini pia wanaita nduthi. Pia ni bike sana.
Okay. Wow. Sawa. I say, huyo ni Tom Daktari. Follow kwenye peji zake zote, jina hilo hilo Tom Daktari, uweze kuona content anazozifanya. Lakini kikweli na actually pongezi, mwaka jana ulishinda tuzo ya Pulse kama TikTok, inaitwaje ile tuzo?
Yes. Yeah, of the year. Yeah.
Ni yes, TikTok Influencer of the Year.
TikTok influencer hiyo. Yes.
Hongera sana. Yeah, maana yake anafanya kazi nzuri sana.
Asante sana.
So mfuatilie kwenye hizo platform uweze kufurahi na kuona anachokifanya. Tom, asante sana kwa kututembelea hapa, au sio?
Nashukuru sana. Asante sana. Au sio?
Niseme asante pia mwana SnS kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Get in the know, come on and get with us. We've got